Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kuweza kutazama channel hii Tafsiri ya Ndoto. Barikiwe sana, amani ya Kristo ikaweze kuwa nawe. Najua kwamba Mungu atatenda mema. Samahani sijaweza kuwa hewani leo, hatuna umeme. Hivyo kama hakuna umeme basi sina internet. Imependeza Mungu niweze kurekodi tu ili nikaweze kukurushia hapo wewe ambao uko na uwezo wa kutazama, unaweza kutazama na ukajifunza. Sasa leo hii nataka nikufunze ndoto aina tatu ambazo haupaswi kupuuza kabisa. Mara nyingi ni ndoto ambazo watu hawazizingatii, wanapenda kupuuza, ila hizi ndoto haupaswi kuzipuuza. Unapopuuza utakuwa mashakani. Unapozipuuza basi maisha yako haitakuwa ya kuridhisha. Ndoto ya kwanza ni ndoto unayoota ukipoteza wallet yako. Wallet ni nini? Ni kale kamfuko kadogo unayeweka hela, unaweka kitambulisho chako pale, unaweka kadi ya benki pale. Naongea kuhusu hiyo. Unapoota umepoteza wallet ama unatafuta wallet unaikosa, basi ndoto hii inakuonesha ya kwamba kuna tatizo. Sasa kitu cha kwanza nataka uelewe, ndoto sio mashambulizi, ila ni ufunuo wa mashambulizi ambayo inataka kuja, na pia inaweza ikawa pia inatumika kukuonesha matukio yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Huenda ni mazuri, ni jambo nzuri ama jambo mbaya. Pia ndoto ni ufunuo wa hali ambayo uko ndani yake, hali inayokuja na hata hali ambayo huenda iliwahi kuwepo, sasa unapata ufunuo. So unapoota wallet yako imepotea, unatafuta wallet, pochi lako unaikosa, basi hii inaashiria identity, kitambulisho. Kuna mashambulizi katika kitambulisho chako, kwenye identity yako. Adui anataka kukushambulia. Kwa hiyo usipoangalia utafika mahali ambapo watu watakubeba, utakuwa na sifa mbaya, utashambuliwa kiasi kwamba hakuna mtu atataka kujiitanisha nawe, kwa sababu kwenye ile wallet kuna kitambulisho chako. Kwa hiyo kwa njia nyingine adui anakunyang'anya kibali. Area nyingine adui anashambulia ni eneo la fedha, kwa sababu unabeba pesa pale na pia kuna kadi ya benki unaweka pale. Kwa hiyo ni area pia adui anashambulia, anakushambulia katika eneo la kifedha ambao unahitaji kuwa makini sana sana sana. Kwa hiyo sio tu eneo la kifedha, ila pia inakutahadharisha ya kwamba unahitaji kuwa mwangalifu, adui anakuja kuharibu sifa zako, yani identity yako. Kwa hiyo utakuwa na sifa mbaya, jina mbaya, so unahitaji kuwa mwangalifu. Sasa unapokuwa na ndoto hii, unapaswa kumwomba Mungu akufichulie ni eneo hipi haswa adui anatumia kukushambulia. Ni wapi adui amepata mwanya wa kukushambulia. Mwanya huu unatokea wapi ambaye anataka ashambulie hela zako na anashambulia hata kitambulisho chako. Kwa hiyo ni kitu cha maana. Ndoto ya pili ambayo haupaswi kupuuza kabisa ni ndoto unayoota ukifanya mapenzi. Unaota ukijamiana na mtu ama unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye awe ni mme wako, awe sio mme wako ama mke wako, awe ni mchumba wako, awe ni mtu unayemfahamu ama umfahamu, basi hii ni hatari. Wengine watasema kwamba hapana, hii tu ni mawazo. Hata iwe mawazo na unaota ukifanya jambo hilo sio nzuri, wahitaji kuwa mwangalifu. Sasa kile ujanja adui anatumia hapa, adui ananyonya nguvu zako, adui ananyonya uweza wako, adui ananyonya ufahamu wako, adui ananyonya hekima, maono yako, hatima yako, anakudrain ili sasa ufike mahali ambapo utakosa uwezo wa kusonga mbele, utapoteza uwezo wa kuweza kutimiza malengo yako katika safari hii ya maisha. Na ndio sababu watu wote ambao huwa wanaota ndoto hii Wanapigana na roho ya stagnation, roho ya kudumaa, yani uko tu pale pale. Na pia utajikuta watu hawa mara mingi mambo yao, mipango wanayopanga haifaulu, hawafanikiwi kwa kile wanachokifanya, wanapata ugumu kwa sababu tayari yule roho, yule pepo amesha drain uweza wa ile nguvu ya nguvu zao. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana unapoota ndoto. Ndoto ya tatu ambayo pia unapaswa kujichunga nayo ni ndoto ya kinyesi. Ndoto ya kinyesi. Sasa katika kiwango kingine pia utaambiwa unapoota na kinyesi ya, wakati mwingine labda umekanyanga unaiona, wengine watakwambia ni utajiri, utapata pesa, sawa. Ila sasa kile unachopaswa kuangalia, unachofunzwa hapa ni roho ya matengano, kutenganishwa. Kuna jambo unalopaswa kutengana nalo ambao usipotenganishwa nayo itakuletea tatizo, nayo hii ni roho ya ufisadi. Kwa hiyo angalia, hata kama wengine wanasema nimeota nikapata hela, sawa. Angalia sasa chanzo cha hiyo hela, umeipataje? Umepataje hiyo hela? Hizo mali hiyo umepataje? Kutoka wote mavi, kuhusu mavi kinyesi, umepata hivyo vitu ndio, lakini sasa kiini kilichokupelekea kupata ikoje? So utakuja utapata kwamba imepatikana kwa njia sio nzuri, imepatikana kwa njia ya ufisadi, imepatikana kwa njia ya uongo, imepatikana kwa njia ambayo sio nzuri. Ndio maana umepata hiyo mali, umeipata kwa njia ambayo tunaita ufisadi. Kwa hiyo ndoto hiyo unaambiwa Mwenyezi Mungu anataka ukaweze kujitenganisha kutokana na ufisadi. Jitenganishe na mbinu yote ambayo inakuletea mali ama hela kwa njia sio nzuri. Kwa hiyo angalia sana mwana wa Mungu, ndoto hizi tatu usipuuze, usipuuze. Mungu akubariki sana. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwa channel hii, like na share, na Mungu atakubariki. Wale ambao ni wanangu, Mungu awabariki mnapoendelea kujifunza. Asanteni kwa kusupport channel hii. Wacha tuendelee kufanya kazi ya Mungu pamoja kwenye mazingara mazuri, mazingara ambayo ni ya amani na utulivu, na kuendelea kuombeana na kupendana. Hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Kumbuka kujua maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako. Usisahau Yesu anarudi. Amen.